Min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Ndugu zetu mnaotuangalia katika Bilal Online TV, tunawaomba msiache kucomment, kulike, kusubscribe, lakini pia msiache kushare. Ama bado, leo tunazungumzia juu ya uvamizi, uroho wa Marekani, uroho wa NATO. Bado dunia wanaitia kwenye fisadi, bado dunia wanaitia kwenye matatizo, bado dunia wanaitia katika maangamizo, kwa sababu wao wameshika tamaa, wanataka ndani ya hii dunia waitawale dunia nzima, waitawale wao. Lakini sasa watu wameshaamka, hawako tena tayari kutawaliwa. Watu ni wachache, wako wachache bado. Ukimtajia Marekani anaona kama umemtajia Mungu, ukimtajia Marekani anaona kama umemtajia jambo kubwa sana. Lakini Allah mwenyewe ameshasema haizidi kwa madhalimu isipokuwa nini? Isipokuwa hasara. Leo tunaona na tunakubali sasa kwamba Wamarekani NATO, ambayo Russia tunasema wazi wazi kwamba Russia hapigani na Ukraine, Russia anapigana na NATO. Ndio maana unasikia kuna kifurushi kimepelekwa, kuna kifurushi kimepelekwa. Lau kama NATO hawakuchukua nguvu ya vita hivi, basi tayari vita vingemaliza na dunia yetu ingekuwa katika salama. Lakini NATO wakiongozwa na Marekani, Ufaransa, Uingereza, hawa ndio wameshika hatamu kwamba lazima ulimwengu haizuru watu wafe, haizuru dunia ipate hasara, lakini wao wao mabwana katika dunia. Na tuliona na tulisema jeshi, haya mambo ya kijeshi ni fani, sio kila mmoja anaweza kuwa nayo, ni fani kama vile fani ya mambo mengine. Kwa hivyo jeshi lina elimu yake. Lakini wale Marekani wamemshawishi tu huyu Zelensky, wamemshawishi tu kwamba sasa iwe sisi huyu bwana Putin Putin Russia, sisi tukikamata baadhi ya sehemu yake, basi tukimkunja kunja tu basi tayari atakubaliana na sisi. Hii ndio waliofikiria wao, lakini hawakufikiri kama jeshi, wala hawakuitizama Russia, historia ya Russia hawakuipekua wakaijua, hawakumpekua nani Putin wakamjua. Kwa hivyo wao kitamaa tamaa tu walivamia, na baada ya kuvamia sasa nini matokeo yamekuwa? Wamarekani wengi ndani ya viwanja vya Russia wameshauawa, Waingereza wengi wameshauawa, maslaha yao mengi yameshabomolewa bomolewa. Wamebakishwa sasa hivi ndani ya Russia, jeshi lililokwenda kule lote ili kuiteka ardhi ya Russia, waliobakia ni wachache sana. Kwa taarifa zinazozungumzwa ni wachache sana, na silaha hawana tena, na hata kama hawa wa NATO wakisema kwamba wawasaidia, hawana pa kupita, wakawapelekea silaha. Wala yazidu dhalimina ila khasara. Tayari hasara imeshaingia kwa NATO, na sasa watakachoweza kukaa kwa ile tamaa yao bado, na manake na Zelensky naye bado angali anaomba vifaa, anaomba silaha, bado watu wake wanakufa, nchi yake inaharibiwa, lakini yeye bado anatamaa tu, awe mkubwa, anatamaa tu, awatumikie wa Marekani, awatumikie Waingereza, awatumikie Wafaransa, ili mradi yeye sasa ameukubali utumwa, hata kama ikijiri utumwa ule sasa wanakufa ndugu zake. Kwa hivyo kilichotokea sasa hivi tunachoelezwa na vyombo mbalimbali kwamba Russia sasa imeshakomboa ile eneo lake la ndani ya nchi yake, na wale maadui waliobakia Wafaransa, Waingereza na watu wa Zelensky ambao wamo ndani ya pale Russia tayari hawana tena uwezo wa kupigana, na kuna taarifa imesema kwamba na wao wameshakataa kupigana. Lakini sio kwamba wameshakataa kupigana, kiukweli sasa hawawezi kupigana tena kwa sababu silaha hawana, wameshazungukwa. Vifaru vyao walivyokuwa wakivitegemea kupigania vyote vishavunjwa vunjwa, mahelikopta yao yashavunjwa vunjwa. Hata sasa hivi Russia namna ilivyojijenga pale, hata NATO ikisema kwamba eti sasa ianze kufanya kazi iingie, basi sijui itaingia mlango gani, labda wawekewe mlango mwingine wakahadaike na mlango huo, halafu nao wapigwe pete vile vile. Wala yazidu dhalimina ila khasara, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Tumeshaona sasa hivi.
Na si jambo la siri tena, maaskari walioingia Russia eti kuteka, maanake wakishateka sasa asalimu amri Putin, isalimu amri Russia. Hili jambo tulishasema na tunaendelea kulizungumza, si rahisi, si rahisi, si rahisi Russia eti isalimu amri. Kwa nini isalimu amri kwa Wamarekani? Hili jambo halipo. Na sasa hivi kilichokwisha dhihirika sasa tayari Umarekani sasa imeshaingia ndani ya hasara. Wamepeleka kifurushi chao na mara ya kwanza kikafutwa, mara ya pili kikafutwa, na hii mara ya mwisho wamepeleka pia. Yani kuingia sasa ndani tayari mambo yameharibika. Na sio mambo yameharibika hapo ndani ya Urusi tu, hapana, hata kule wanakopigania Ukraine nao bado Putin, bado Russia inaendelea kuchukua sehemu mbalimbali. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuisaidia Russia, kuwasaidia watu hawa ambao wanaipigania dunia, wanataka dunia iwe ya salama, hawataki wao mateka ya binadamu wengine. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kwamba sasa na wao wameshaingia na wameshapata nguvu ya kutosha, na sehemu ile ya Russia tayari Russia wameshaithibiti, na iliyobakia hiyo sehemu ya Ukraine nayo vile vile sehemu ishachukuliwa na sehemu nyingine bado Russia inaendelea. Kwa hivyo tunasema wazi wazi kwamba kwa vyovyote vile itakavyokuwa, tunatarajia kwamba kama NATO itakuwa ni watu wa kupata hasara tu, hawawezi wakapata faida, kwa sababu hata Allah mwenyewe ndio anavyosema haizidi kwa madhalimu. Hawa NATO, Uingereza, Ufaransa na wengine wote hawa ni madhalimu tu, wanataka wao wakae wanyofoe watu, wachukue mali za watu, wachukue mali za kila nchi. Lakini hili Allah dunia imeshakataa, na inshallah Allah atalitia nguvu na wao sasa waanguke. Kwa hivyo ndugu zangu, tunachokisema kwamba sasa mpaka tumefikia hapa mambo ndio yako hivyo. Kule Ukraine tayari Russia inasogea mbele na inachukua baadhi ya miji, na hapa Russia yenyewe tayari wameshapiga stopu zamani, wameshapiga stopu sasa. Kilichobakia hawa hawajui wafanye nini. Kwa hivyo madhalimu hawachoki mpaka wafikwe na maafa sawa sawa, ndio huchoka madhalimu. Kwa hivyo watakavyofanya vyovyote, tunachoomba watu wote duniani, wapenda haki duniani, wawe wepesi wa kuomba dua, kuiombea Russia, kuiombea Palestina, kuiombea Yemeni, kuombea wote hawa, wote wa Iran na wengine wote hawa, kuwaombea ili mradi wapate ushindi, kwa sababu ushindi hawa ndio ushindi wa Afrika, ushindi wa hawa ndio ushindi wa wanyonge. Kwa hivyo tumefurahi, hatukufurahi kwa sababu ya vita, lakini tumefurahi kwamba madhalimu kushindwa. Mpaka sasa hivi madhalimu wameshakabwa na wameshashindwa mpaka sasa hivi. Tunatizama hatima mbele, lakini pia tunamalizia kusema kwamba hawa wa Marekani wasifikirie watakapoona au watakapofanya ukaidi wao mpaka wakaitia hasara Russia, mpaka wakaitia hasara Urusi, basi wajue na hasara hiyo itaingia ndani ya nchi zao vile vile. Mrusi hawezi wakakubali. Tunarudia tena na tunamalizia, Mrusi hawezi kukubali eti ndani ya nchi yake tayari iwe inawashwa moto, lakini hao wanaoiwasha moto waachiwe tu ndani ya nchi zao. Na hivi vita kama tunavyosema, hivi ni vita baina ya NATO na wenzake pamoja na Russia. Kwa hivyo tunasema tu kwamba kwa vyovyote tunatarajia kwamba NATO itakuwa ya kushindwa na hawatoweza kusonga tena mbele eti waipige Russia mpaka Russia iwe chini ya miguu yao. Hilo hatulitariji kwamba Mwenyezi Mungu atalifanya. Kwa haya ndugu zangu, tunasema kwamba tuendelee kuomba dua, tuendelee kuiombea Russia, tuendelee kuwaombea hao wenzetu wote NATO na hao wenzetu wote hawa waliobakia Palestina, Yemen na wengine. Na ujumbe tunamalizia kusema kwamba kwa sababu mpaka huku kwa Mayahudi nako sasa vile vile alhamdulillah tunaona dalili kwamba Allah anawatia nguvu wa Palestina. Na Wazungu sasa hivi wanachofanya wanataka kubadilisha mfumo, lakini tunaomba Wapalestina, Yemen na kundi hili lote wasije wakakubaliana na chochote na hawa wazungu. Hii fikra wanaotaka kuianzisha sasa, wanaianzisha fikra hii kwa sababu wameshashindwa, hawana pa kutoka. Sasa wanaleta tekniki mpya. Wakikubali wa Palestina, wakikubali hawa kundi la Mayemen kufuata fikra ya wazungu, basi tayari na wao watakuwa wameshaumia. Lakini tunawaomba Allah awape subira na wasimame katika msimamo wao huo huo katika jambo hili. Misri haiwezi kawasaidia katika jambo hili, Saudi Arabia haiwezi kawasaidia. Kundi hili limeshikamana na wazungu, kwa hivyo wao wakija wakidanganyika wakaona wachukue fikra za wazungu, basi wataumia sana, wataumia kuliko hapa. Kwa haya machache tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.